Habari Tanzania, habari mdau wa KSP, mdau wa Kilimo Smart Project unayetufuatilia. Karibu sana, hii ni Kilimo Smart Project na siku ya leo imenipendeza kuzungumza tena nanyi wakulima na wadau wa kilimo mnaotufuatilia, mnaotupigia simu na kutueleza juu ya changamoto mbalimbali mnazokabiliana nazo katika kilimo. Karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu, na namba zetu za simu zipo. Kama kuna tatizo unaweza kutupigia kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Wakulima wengi wamekuwa wakipiga simu na kulalamika juu ya changamoto kubwa inayokabili ya ukungu. Na mara nyingi changamoto hii imezidi mara mbili zaidi ya kipindi cha kiangazi katika kipindi cha masika. Kipindi cha masika, kipindi cha mvua, changamoto hii imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo nitaitumia kwa ajili ya kuelezea juu ya magonjwa yanayosababishwa na fungus au ukungu kama inavyofahamika kwa wakulima. Kwanza kabisa lazima ufahamu fungus ni nini. Fungus hii kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni pathogens au vimelea vya ugonjwa vinavyosababisha ugonjwa unaojulikana kama fungi disease au ugonjwa wa fungus. Kuna fungus aina mbalimbali katika jamii ya mmea, lakini katika jamii ya wanadamu. Sisi tunazungumzia fungus katika jamii nzima ya mmea. Na fungus katika jamii ya mmea, fungus wamegawanyika katika species nyingi sana, na kila mmea unashambuliwa na aina tofauti tofauti ya fungus hawa. Ni fungus tofauti, kwa hiyo hata namna ya kuweza kukabiliana nao inategemeana kulingana na aina ya fungus ambao wanakuwa wameshambulia katika zao au mmea husika. Hebu tuangalie ni mazingira gani sasa ambayo hawa vimelea vya ugonjwa wa fungus, ni mazingira gani ambayo mara nyingi wanapenda. Hawa fungus mara nyingi wanapenda mazingira yenye joto la wastani, aidha mazingira yenye unyevunyevu. Lakini pia wanapenda mazingira ambayo ni mazingira ambayo ni tulivu, ambayo yatawafanya wawe comfortable, mazingira ambayo hayana stress ya joto kali, mazingira yenye high humidity, mazingira yenye unyevunyevu mwingi, na mazingira ambayo ni rafiki sana kwa hawa fungus. Mara nyingi hawa fungus source yao kubwa ni contaminated soil, ni ardhi ambayo tayari ina uwepo wa hawa fungus, na vile vile contaminated seeds, kuna mbegu ambazo tayari zina hawa vimelea vya ugonjwa wa fungus au pathogens. Lakini pia inaweza ikasababishwa na masalia ya mazao mbalimbali shambani ambayo tayari yalikuwa yameambukizwa tayari au hawa fungus walikuwa wakiishi katika mmea huo. Lakini pia inaweza kusababishwa na vifaa vile ambavyo vinatumika shambani au katika operation zote za shambani. Kuna vifaa vingi, nyenzo ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhudumia mimea, vinaweza vikawa vimecontain au vimebeba au pathogens au fungus. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaweza vikawa source of fungus. Inaweza ikawa ardhi, inaweza ikawa mbegu. Kwa hiyo vyote hivi vinaweza vikasababisha uwepo wa fungus katika maeneo yoyote yale. Na fungus hawa wana spread, wanaambukizwa au fungus kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Shamba lako linaweza lisiwe na fungus au mimea, lakini upepo ukasafirisha hawa fungus au vimelea kutoka katika shamba moja kwenda katika shamba jingine. Lakini pia kipindi cha mvua, ule ukungu ambao unakuwa unatanda, ule ukungu unakuwa umebeba fungus, na ule ukungu unavyokuwa unavuma au unatembea unakuwa unabeba wale fungus. Pia inaweza ikasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini kipindi cha mvua hawa fungus wanakuwa wanashambulia sana katika mazao mengi? Kwa nini wanashambulia sana katika jamii kubwa sana ya mmea. Ni kwa sababu hawa fungus wanapenda mazingira yenye unyevunyevu, aidha ardhi yenye unyevu au aidha unyevu unavyokuwa mwingi katika majani ya mmea. Kwa hiyo wanavyokuwa wanasafirishwa na upepo inakuwa